Zakayo must go.
Ya, ni hashtag ya na maandamano, hashtag hiyo ya Ruto must go, lakini hawa unawasikia wakisema Zakayo must go kwa sababu ni hashtag ya maandamano yanayoendelea katika taifa la Kenya, wakitaka rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya basi aweze kuondoka madarakani kwa sababu ya hiki kinachoitwa Finance Bill 2024 au mswada wa 2024. Sasa Marekani hajakaa kimya, naye ameongea kuhusiana naye maandamano. Lakini kabla sijakuambia Marekani alichokiongea ni nini, ili uweze kujua kuwa watu wamechoka, they can do anything, wanaweza wakafanya chochote, na mpaka unajiuliza hivi chemicals zinazopatikana kwenye hiki au mabwana wanachokifanya, je, haiwezi kuwadhuru? Haiwezi kuwaathiri kwenye mapafu yao? Lakini wanakuambia mtu akishachoka na maisha magumu anakuwa anaweza akafanya chochote kile. Sasa hapa kuna waandamanaji ambao walikuwa wanavuta moshi wa bomu la machozi. Hawa hapa, hebu angalie. Mpenzi mtazamaji, imagine sasa unakaa unajiuliza, je, ili bomu yani huo moshi anaovuta au anaovuta, swali, hauwezi ukawaletea madhara kweli kwenye mapafu? Lakini hii yote ni kuonyesha ni kwa namna gani watu wamechoka. Watu wamechoka na kodi. Lakini bado vile vile nimesikia kuwa mawaziri wamepandishiwa mishahara katika serikali hii ya Kenya. Yaani watu wanaandamana, alafu huku serikali inapandisha mishahara ya mawaziri. Hii ndio ambayo sasa tunakumbuka Ibrahim Traore alichokuwa anakiongea kuwa kumekuwa na siasa katika maisha ya watu. Kumekuwa na siasa, maana angalia Ibrahim Traore anachodili nacho sana pale nchini Burkina Faso ni kuwa siasa, watu wasiweke siasa kwenye maisha ya watu, kwa sababu if we need real development kwa ajili ya kuliendeleza bara la Afrika ili na sisi tuweze kupiga hatua kama wenzetu walivyopiga hatua haya mataifa mengine ya nje kama Ulaya na Marekani, we really need serious yani decision. Tunahitaji maamuzi ambayo ni maamuzi serious. Either tutakuwa tunacheza ni michezo ya kisiasa. Kwa hiyo unaona watu wameandamana kuwa, maana ukumbuke huu mswada ambao ni mswada uliofanya maandamano haya, kupelekea maandamano haya pale nchini Kenya. Kumbuka ni mswada wa kupandisha kodi kwenye mkate ambapo ilikuwa ni asilimia 16, lakini kodi kwenye mafuta ya kupikia ambapo ilikuwa ni asilimia 25, lakini tozo kwenye miamala ya kifedha, yani hivi kama hivi unaona masuala ya nini fedha kama benki, miamala hiyo ya kibenki, lakini miamala kwenye simu, si ni M-Pesa, si ni nini kule wanayo kitu nyingine, yani ilikuwa hivyo. Lakini kwa mataifa mengine kama hivyo Airtel Money sijui na nini na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kulikuwa na tozo kwenye gharama za gari, yani kutokana na thamani ya gari kila mwaka utalipa asilimia 2.5. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kama gari lako thamani yake ni milioni 10, maana yake utakuwa unalipa 250,000 kila mwaka. Ni hela nyingi sana hiyo, ndugu zangu. Nyinyi wenyewe kwa huku Tanzania mnakumbuka kabla Magufuli hajaingia madarakani, au niseme kabla serikali ya awamu ya 5 haijaingia madarakani, nyuma kule tulikuwa na kitu kinajulikana kama road license.
Road license watu wengi walikuwa hawalipi. Yani, na nakumbuka kwa magari madogo ilikuwa kama 200,000 hivi, na magari mengine ilikuwa inapanda kutokana na. Kwa hiyo unakuta, angalia, unaweza kaona ni pesa kidogo, lakini ni hela nyingi. Mtu anarundika miaka 5 hajalipa. Sasa hebu niambie, miaka 5 maana yake huyu mtu atakuwa anadaiwa milioni 1. Haya, mwingine miaka 10 hajalipa atakuwa anadaiwa milioni 2. Kwa hiyo inakuwa kazi ni kupishana na askari barabarani. Ukimwona askari unakula kona nyingine kwa sababu unadaiwa, na gari lako likiangaliwa kwenye system linadaiwa. Akaja Magufuli na mpango, ulikuwa ni mpango mzuri wa hiyo kodi kuwa hapana, hii tunashusha, lakini tutapandisha bei ya mafuta kidogo ili hizi fedha zilipwe huko. Angalia Magufuli alivyokuwa smart sana. Na huu utaratibu bado unaendelea mpaka sasa kwenye hii serikali ya awamu ya 6 ya Tanzania. Bado unaendelea kwa sababu ni mpango smart. Kwa namna hiyo utakusanya fedha nyingi sana, alafu kila mtu atakuwa ameridhika, kwa sababu unajua kidogo kidogo haionekani sana kama ile ya mara nyingi. Sasa kwa Kenya ilikuwa ni tofauti. Yaani pamoja na kuwa Tanzania tulikuwa tuko kwenye utaratibu wa road license, lakini bado tulikuwa na utaratibu bora sana, kwa sababu magari yote madogo bila kujali thamani, maadamu ni magari ya kutembelea, bei ilikuwa iko ni moja, kuanzia kwenye ile serikali ya awamu ya 4 ile ambayo walikuwa ni nani, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Umeona, kwa kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, serikali huwa zinabuni mapato kwa njia tofauti tofauti, njia isimuumize mwananchi, lakini ionekane iko tu huko ndani. Okay, nafikiri unanielewa ninachokiongea hicho. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Sasa Kenya yenyewe hii ya Bill Finance ya 2024 iko tofauti. Yenyewe wanaangalia thamani ya gari. Mtu aliyenunua, mfano umenunua gari yako labda ndogo, tuseme kuna ndugu yetu hapa Tanzania hapa anaitwa mwanamuziki anaitwa Diamond Platnumz. Ana gari ile ambayo tunajua juzi juzi, kama mwaka mmoja miaka miwili imepita kama kumbukumbu zangu ziko sawa, alinunua hizi gari ambazo ni gari za kisasa kabisa. Walisema bei ya ile gari ni milioni 600, Rolls Royce. Wanasema milioni 600. Sasa yeye kama ni milioni 600, maana yake sasa kwa hii huu mswada wa Kenya anatakiwa alipe asilimia 2.5 kila mwaka. Sasa hebu wewe chukua, kwa sababu ikiwa ni milioni 100 maana yake itakuwa ni milioni 2,500,000. Sasa milioni 2,500,000 mara 6 itakuwa ni ngapi? Kwa ndio maana, kwa maana yake ndugu yetu pale yeye gari yake hivi kwa sababu ya thamani yake, kwa mujibu sasa wa mswada wa Kenya, ndugu yetu huyu yeye angekuwa analipa ile gari kila mwaka, lazima alipe zaidi ya milioni 10, kama 12, 13 hivi year, kila mwaka. Tofauti na hivi ambavyo kwetu hapa ilivyokuwa, wewe ukishalipia bima nenda kaweke mafuta sheli, basi wewe serikali yenu imeshachukua kodi huko huko kwenye mafuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ilikuwa tofauti na nini na Kenya. Kwa haya ndiyo yaliyopelekea sasa waandamanaji kuandamana, kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu sana katika taifa la Kenya, na watu wengi, na klipu zingine hatuwezi kuziweka hapa kwa sababu ya maadili, kwa sababu Wakenya wao wanatamka kiungo cha mwili hivyo hivyo kilivyo kwa jina lake. Mama mmoja alikuwa analalamika, anasema waume zetu tena ndio hivyo, minara haisimami. Mimi nimetumia tafsiri, lakini aliongea kabisa minara haisimami kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu, kwa hiyo hawatufanyii vile. Yaani ameongea wazi kabisa, sitaki kuiweka hapa, unajua kwa sababu ya maadili ya huku kwetu tuna maadili ambayo sasa ndivyo, lakini watu kule wanaweza wakafanya hivyo. Sasa katika hili Marekani haijakaa kimya. Marekani imeongea na kupitia msemaji wa White House anaitwa Matthew Miller, na ameongea, amesema eti tunatoa rambirambi zetu, our condolences sijui Kiingereza vyao. Tunatoa yani tuna rambirambi zetu kwa wale waliopoteza maisha. Lakini sawa, mnaongea hivyo. Okay, wale waliopoteza maisha sawa, mmesikitika kwa hicho kilichotokea. Okay, mmeongea nini sasa kuhusiana na namna ambavyo serikali ya Kenya imetumia nguvu katika kuwatawanya waandamanaji?
Na watu wengine wamewaita waandamanaji hawa ni vibaka. Hiyo sio kweli, huwezi ukawaita waandamanaji ni vibaka. Sawa, tunajua kwenye maandamano looting waga zinatokea, na tumekuwa tukifafanusha hapa kuhusiana na looting. Utakumbuka hata askari wa Urusi walipoenda Ukraine, looting zilitokea. Tunaambiwa hata hawa askari wa Yahudi au wa Israeli IDF wanapoenda kule Gaza, looting huwa zinatokea. Lakini maandamano pia ambayo yamekuwa yakifanyika Marekani, looting huwa zinatokea pia vile vile. Sasa huwezi ukawaita hawa ni vibaka au ni wahuni, no. Hawa ni wahanga kwa sababu ya maisha namna yalivyo hapo nchini wapi? Nchini Kenya. Ndio maana unaona maisha yamekuwa ni magumu. Bado tena serikali imekuja na mswada ambao mswada huu unatakiwa uweze kusainiwa na rais kupitisha iwe ni sheria sasa, ili hivyo vitu. Ndio maana unaona watu waliandamana wakasema, jamani, mnataka kututoa damu. Tuna ndugu yetu mmoja yupo Kenya kule anaongea, anasema sasa sisi tuhamie Palestina kwa sababu sasa hapa tunaona kila kitu kimekuwa tofauti na vile ambavyo tulitegemea. Maana sasa watu wanaandamana, lakini bado serikali hiyo hiyo tena inawapandishia tena mishahara. Ndio maana unakumbuka Burkina Faso, mi waga namrejelea sana Ibrahim Traore kwa sababu huyu ni alama ya Afrika ambaye wangetakiwa viongozi wote wa Afrika waweze kufuata miongozo kutoka kwa Ibrahim Traore. Yeye aliwapunguzia wanasiasa mishahara kwa 30%, alafu hizi asilimia 30 alizopunguza akapeleka kwa wafanyakazi wadogo, yakagawanya kule ili mishahara yao ipande. Watu kama madaktari, watu kama walimu, watu wenye professional, sio watu wanasiasa. Yaani mwanasiasa yeye anakaa tu pale ni kuitikia tu yeah. Yani tunapitisha hiki na hiki, naitikia tu yes. Yani amepiga kura ya ndio, analipwa mamilioni ya fedha. Lakini nenda kaangalie mtu mwenye profession, mtu ambaye ni dokta, mtu ambaye ni mwalimu na watu wengine, wafanyakazi wengine wa serikali by professional, umeona, yani wahasibu, sijui mahakimu, sijui wanasheria, yani by professional wamesomea, lakini mshahara wao kiduchu. Alafu wanasiasa, ye kazi yake ni kusema yes, yani hana taaluma yoyote, ni kusema tu ndio au hivyo na kupigapiga zile meza kule bungeni, wanalipwa mamilioni ya fedha. Sasa hakuna usawa, hatuwezi tukaijenga Afrika hivyo. Na hizi zote ni colonial mindset, ni akili za kikoloni wameleta hivyo wanasiasa, kwa sababu wanajua wametengeneza mifumo ya wanasiasa kupitisha mambo ya kipuuzi na mambo ya kijinga, alafu wanasiasa hawa walipwe fedha nyingi. Yote hii ni misingi ya kikoloni. Tusipopiga chini misingi ya kikoloni hatutaweza kuendelea. Ndio maana unakuta nchi za wenzetu sio mwanasiasa eti ndo ana hela. Nakumbuka wakati fulani, nikukumbushe wakati namalizia, wakati fulani aliyekuaga waziri wa Uingereza, Gordon Brown, kitu kama hicho, kama nakumbuka vizuri. Gordon Brown alikuwa ana nyumba, ana watoto wawili, ana nyumba ambayo sasa nyumba ile na kila kitu, lakini na hivyo vyumba vya watoto wawili na master bedroom ya kwake ya kulala. Alafu mkewe akajifungua mke mwingine, amini mtoto mwingine watatu. Akajifungua mtoto mwingine watatu. Uwezo kaamini Gordon Brown alibadilishana nyumba na waziri mwingine, kwa sababu yule waziri alikuwa na nyumba kubwa lakini hana familia kubwa. Wakabadilishana nyumba kwa sababu kule kwa wenzetu watu ambao wana fedha ni wafanyabiashara, watu wenye fedha nyingi ni hawa ma celebrity, watu wasanii hawa kama waimbaji, waigizaji na nini, ndivyo hivyo. Lakini kwa mataifa ya Afrika, kwa sababu ya ukoloni umeweka misingi, kwa hiyo imewekewa kuwa wanasiasa ndo wanatakiwa wawe na fedha na wawe na maamuzi juu ya maisha ya watu. Ndio maana Afrika hapa ukitaka huduma nzuri lazima utoe fedha, wakati wenzetu kupitia kodi ndo wameamua kuishi maisha mazuri kupitia kodi. Kwa ndivyo mambo namna yalivyo, ndugu zanguni, huko katika taifa la Kenya. Asanteni kwa kunifuatilia na washukuru sana.